Nchi ya Irani imepata pigo kubwa baada ya rais wao kufariki kutokana na ajali ya ndege ambayo ilianguka katika milima mpakani mwa nchi hiyo. Sasa ni nini kitachofuatia nchini Irani baada ya kifo cha Rais Ibrahim Raisi? Ibrahim Raisi alifikia karibu na kilele cha madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na alipigiwa upato sana kupanda juu kabisa kwenye uongozi wa ngazi ya juu. Amepatwa na hali ya ghafla ambayo haikutarajiwa kabisa. Kifo chake katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kimechochea uvumi unaongezeka juu ya nani hatimaye atachukua nafasi ya kiongozi mkuu wa miaka 85 Khamenei, ambaye afya yake imekuwa ni jambo la kuzingatiwa kwa muda mrefu. Hatima mbaya ya rais wa Irani mwenye msimamo mikali haitarajii kuvuruga mwelekeo wa sera ya Irani au kuitisha Jamhuri ya Kiislamu kwa njia yoyote ile, lakini itajaribu mfumo ambapo watu wenye msimamo mkali wa kihafidhina sasa wanatawala matawi yote ya mamlaka. Lakini itajaribu mfumo ambapo watu wenye msimamo mkali wa kifahidhina sasa wanatawala matawi yote ya mamlaka. Waliohifidhina sasa wanatawala matawi yote ya mamlaka. Lakini itajaribu mfumo ambapo watu wenye msimamo mkali wa kifahidhina sasa wanatawala matawi yote ya mamlaka, waliochaguliwa na ambao hawajachaguliwa. Mfumo huo utafanya maonyesho makubwa ya kifo chake na kushikamana na taratibu za kikatiba ili kuonyesha utendaji kazi. Wakati unatafuta mwajiri mpya ambaye anaweza kudumisha umoja wa kifahidhina na uaminifu kwa Khamenei, anasema Dr. Sanam, mkurugenzi wa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini katika taasisi ya Chatham House. Anasema wapinzani wa rais watapongeza kuondoka kwa mwendesha mashtaka wa zamani anayeshutumiwa kwa jukumu muhimu katika mauaji halaiki ya wafungwa wa kisiasa katika miaka ya 80, mauaji ambayo aliyakanusha kwa miaka 40. Katika simulizi za Magharibi, Iran ilipaswa kuanguka na kusambaratika kabisa, Profesa Mohamed Marandi wa Chuo Kikuu cha Tehrani aliambia BBC. Lakini kwa njia fulani kimiujiza bado iko hapa na inatabiri bado itakuwa hapa katika miaka ijayo. Nafasi nyingine muhimu ambayo lazima ijazwe ni kiti kinachoshikiliwa na kasisi huyu wa ngazi ya kati mwenye bunge la wataalamu, chombo kilichopewa mamlaka ya kumchagua kiongozi mkuu mpya wakati mabadiliko hayo muhimu zaidi yatakapokuja. Rais alikuwa ni mrisi anayetarajiwa kwa sababu kama Khamenei mwenyewe alipokuwa kiongozi mkuu alikuwa ni mchanga, mwaminifu sana, mwenye itikadi ya kujitolea kwa mfumo ambaye ana utambuzi wa majina, anasema Dr. Kavil anayehusika na mchakato mkuu usio wazi na uteuzi. Majina yanayotokana kuwa katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na mtoto wa kiongozi mkuu Mojtaba Khamenei. Hata kabla ya kifo cha rais kuthibitishwa rasmi, Ayatollah alitangaza katika chapisho la X kwamba watu wa Irani hawapasi kuwa na wasiwasi, hakutakuwa na usumbufu katika masuala ya nchi. Changamoto ya haraka zaidi ya kisiasa itakuwa ni kuandaa uchaguzi wa mapema wa rais. Madaraka yamehamishiwa kwa makamu wa rais Mohamed Mokhber. Uchaguzi mpya lazima ufanyike ndani ya siku 50. Ulikuja miezi michache tu baada ya uchaguzi wa wabunge wa Machi kufichua idadi ndogo ya waliojitokeza kupiga kura katika nchi ambayo ilijivunia kushiriki kwa shauku katika zoezi hilo. Uchaguzi wa hivi majuzi, ikiwa ni pamoja na ule wa mwaka 2021 ambao ulimweka madarakani rais kwenye kiti cha urais, pia uligubikwa na kutengwa kwa utaratibu wa wapinzani pamoja na wastani wanaounga mkono mageuzi ya bodi ya uangalizi.
Uchaguzi wa mapema wa rais unaweza kumpa Khamenei na taasisi za juu za nchi fursa ya kubadili mwelekeo huo ili kuwapa wapiga kura njia ya kurejea katika mchakato wa kisiasa, anasema Mohamed Ali Shabani, mhariri wa tovuti ya habari yenye makao yake makuu London. Lakini kwa bahati mbaya, hadi hivi sasa hatujaona dalili za serikali kuwa tayari kuchukua hatua kama hiyo. Kuna kambi tofauti ndani ya kundi hili la ufahidhina, ikiwa ni pamoja na watu wenye msimamo mkali zaidi na wengine wanaochukuliwa kuwa ni waaminifu zaidi, amesema Azizi wa taasisi ya wasomi wenye makao yake makuu mjini Berlin. Anaamini kuwa hii itaongeza ushindani wa sasa wa kugombea nafasi ndani ya bunge jipya katika ngazi za mitaa. Yeyote anayechukua vazi la rais anarisi ajenda ya udhibiti wa ukomo wa mamlaka. Mamlaka ya mwisho ya kufanya uamuzi katika Jamhuri ya Kiislamu yako kwa kiongozi mkuu. Sera ya kigeni hasa katika eneo hili, jeshi la walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu la IRGC ambao wana nguvu zinazoongezeka. Rais hakupiga risasi miezi kadhaa iliyopita wakati Irani ilipokabiliana na mvutano mkubwa wa adui yake mkuu Israeli juu ya vita vya Israeli pamoja na Gaza. Ilianzisha sauti ya hatari ya kuweka tahadhari katika miji mikuu mingi, zaidi ya yote Teherani, juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa hatari zaidi. Lakini alipokuwa akiendelea na uongozi wake wa kila siku, wa Irani walijitahidi kukabiliana na matatizo ya kifedha yanayozidi kuhusishwa na vikwazo vya kimataifa pamoja na usimamizi mbovu wa ufisadi. Mfumuko wa bei ulipanda hadi zaidi ya asilimia 40. Sarafu ya Irani ilishuka thamani. Jamhuri ya Kiislamu pia ilitikiswa na wimbi la maandamano ya ajabu yaliyosababishwa na kifo cha Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 Septemba 2022, ambaye alizuiliwa na polisi wa maadili kwa madai ya kukiuka kanuni kali za mavazi. Wiki kadhaa kabla ya machafuko hayo, rais aliamuru kuimarishwa kwa sheria ya hijabu pamoja na usafi wa kimwili ya Irani ambayo inawajibisha wanawake kuwa na tabia pamoja na mavazi ya heshima ikiwa ni pamoja na kuvaa hijabu. Lakini maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha vijana wa kike wakipinga safu ya vikwazo vilivyowekwa dhidi ya maisha yao hasa yalilenga hasira yao kwenye vyanzo halisi vya mamlaka, kiongozi mkuu wa mfumo mwenyewe. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema mamia waliuawa katika ukandamizaji huo na maelfu kuzuiliwa. Ajali hiyo pia iligharimu maisha ya waziri wa mambo ya nje wa Irani Hussein Amir, ambaye alichukua jukumu kubwa katika kujaribu kuwasilisha kesi ya Teherani kwa walimwengu na kutafuta njia ya kupunguza athari za adhabu pamoja na vikwazo. Wakati wa diplomasia ya dharura kuzunguka vita vya Israeli pamoja na Gaza, alikuwa sauti kwenye simu na uso katika mikutano na washirika wa Irani pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa Kiarabu na Magharibi waliokuwa na wasiwasi wa kutuliza na kudhibiti mivutano. Alikuwa ni njia muhimu ya kupitisha ujumbe, alisema chanzo kikuu cha kidiplomasia cha Magharibi, lakini alionekana kuwa ya mfumo, kwani mamlaka hayakuwa katika wizara ya mambo ya nje. Kifo cha ghafla cha rais kwa kawaida ni tukio la matokeo, lakini licha ya kuonekana kama ni kiongozi mkuu anayetarajiwa, alikosa uungwaji mkono wa kisiasa na maono yoyote ya wazi ya kisiasa, anasisitiza mchambuzi Elias Kafol, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sera za Bonses and Bazal. Lakini watendaji wa kisiasa walimchagua watarekebisha na kusonga mbele bila kuwa na yeye.